Kuna visa, mi wacha niseme zenye najua. Mi najua visa tatu. Visa ya kwanza ni work visa. Hiyo unakuja nao hapa Qatar, maybe kampuni imekupea ama whatever the case, umesikizana na mtu zenye wanaitanga free visa, but it's a work visa. Tuko pamoja. Ingine ni visit visa. Visit visa inaingianga hapa, lakini imepewa a period of 1 month. Tuko pamoja. Hapa unaweza hiyo visit visa unaweza pea girlfriend, boyfriend ama familia, mzazi ama nani, mtoto akuja kutembelee within 1 month, and also you can unaweza renew iki expire. Tuko pamoja. And then na hiyo tu ndio bado inaitwa haya. And then we have domestic worker visa. Hiyo ni ya mtu anayekuja kufanya kazi kwa mtu kwa nyumba. Tuko pamoja. Hiyo visa pia it's very difficult to change. Hiyo ya nyumba, maybe akuwe anafanya kwa nyumba as a driver, anafanya kwa nyumba as a house manager. Hizo kazi za hiyo domestic worker sio mchezo kuchange. Work visa you can change hata kama umeletwa na kampuni. Juu according to Qatar law, ukifanyia kampuni 1 year you have the right to change. Lakini usikuje kuniambia watu wanasemanga niko na miezi 3 nimechoka, niko na miezi 6. It's very difficult for you to change. Mama will not lie to you. It's very difficult. Kampuni mingi zinasemanga 2 years, zingine zinasema 1 year, but 1 year, me what I know, 1 year according to your company and whatever, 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 but according to Qatar, within 1 year you can change, but in the middle of 1 year it's very difficult for you to change. Maybe sponsor, your boss aitikie uchange. Tuko pamoja. And then ukiingia hapa na hii work visa, maybe mtu amekwambia leo, I don't know the agreement you guys umekuwa nayo, umekuja hapa kama free visa ama nini. It's very good unauliza huyu mtu, hii iko na ID? Because hii hapa shida mingi kwa hapa sasa kwa ID. Unapata mtu amekuja hapa amepata kampuni hata I exist, kampuni iliisha ama kampuni iliblokiwa. Na kuna watu wengi sana wana market hizi vitu, wanakuja wanawatupia bei, wanawatupia sijui hii kwa hiyo kuja utafute kazi sijui nini nini, sijui anakwambia sijui ni ati free visa, sijui ni visit visa. Hakuna kitu kama hiyo. Visit visa hawezi tafuta kazi nayo hapa Qatar. Only work visa. Na hii work visa ina expire within 1 month. So it means within 1 month you are supposed to get ID. Ukikosa kupata ID umeingia overstay, na kila siku inaanza kujihesabu. This is not your country. Huwezi kaa hapa bure. Kila mwezi, kila siku, kila siku unahesabu 10 riyal, 10 riyals, 10 riyals. What can you do? Ukijipata maybe kuna watu wanasema unakuja unatupa huku, unapata kampuni iliisha, unakuja unapata hata kampuni haiexist, unakuja hata hakuna sijui nini, hakuna kazi, sijui story kama hizo. What you need to do first, go report to the labor. At least labor ikupe authority ya kutafuta kazi ama kuchange sponsorship. It's very easy kama umereport. So report mapema. Yeah, labor akikwambia enda utafute sponsor ama enda utafute ama kuja na offer letter, wanakuambia enda utafute kazi nyingine. So hapa ndio unapatanga watu wengi, mtu anaenda huko kupata mtu akukuchenjia hiyo visa to ID, it's very difficult. Sana sana kama imeingia overstay, it's a process. Inaweza take even 2 months or 3 months. It's a process kuchange hiyo visa ama kutransfer. It's very difficult kwanza ikuwa na overstay. And that's why nakwambia kwanza ukuwe hata huko umereport kwa labor, it's even more difficult. So the early the better. And let me tell you, ukipewa hiyo authority ya kutafuta offer letter, whatever the case, hata kama utapata hizo zenye wanasema free visa for you, at least utafute kazi. Ukipata kazi kuwa na ID, because it's easier, you can change back to go to the company yenye watakupea ID, utakupata ID ya bure. Kampuni wanga ina provide ID. Hata ukiingia kwa kampuni yoyote, within 1 month you are supposed to get ID. Hata kazi ya nyumba yote unakuja, you are supposed to get ID. That is the legal document hapa Qatar. Ukikosa, just know you have overstay. And the early the better you report, because watu wengi wananiulizanga, mimi nataka kuchange, nataka kufanya hivi, kampuni yangu iliisha, sijui nilienda nikaambiwa sijui nini. Wacha nikwambie, kama kwanza umekaa sana, it's a process. Sikudanganyi. Hata mtu amemaliza miezi 6, it's a process. It's better you do as soon as possible.
Na hapa ndio unapatanga mtu alikuwa amespend pesa yake yote, mtu hata maybe alikuwa hiyo pesa ilikuwa ya kukopa. Unapata mtu anakuja hapa anajipata apart from visa, anakuja kujulia hapa ati kuna kitu inaitwa ID. It's better unauliza hizi vitu ukiwa Kenya. Mwenye anakupea hizi vitu, mwenye ni agent ama ni kampuni, mwenye tu mnafanya hii agreement na yeye akikuja hapa Qatar, muulizange hii visa iko na ID. Julia tu ukiwa Kenya. Kama haina, wachana nayo. Juu ukikuja hapa utasuffer. Hapa kama una ID, ukitoka huku nje upatane na alfaza, ni askari wa hapa. Kitu ya kwanza kukuuliza, where is your ID? Kwanza na hizi rangi zetu nyeusi, lazima usimame. Where is your, kama una ID unachukuliwa tu hapo hapo, unapelekwa deportation. Deportation ni nyumbani. Hawataki kujua sijui sponsor alifanya, sijui kulienda kukakuja, hizo story wasakangi kusikia. Juu hata there is a language barrier. Amwezi, sometimes utapata mwelewano vizuri. So yeye hataki kusikia kitu, akiona tu you are not in the system, you don't have legal document, ni hiyo ID, unarudishwa mtaa. And this is the case. Unapata watu wengi wako na hii shida sana, wanataka kuchange, but hii transfer, hii ID is not free. There is government fee. That's why unaonanga watu wanashindwa, kwa nini Wakenya wataki kutusaidia? Kwa nini unapata mtu anakupigia simu anakwambia nataka sijui nifanyie hivi nifanyie hivi, but anasahau hizi process zote unataja, hizi process zote zinataka kulipiwa kwa government, not even office. Hizi process, hata ID ni pesa, transfer ni pesa. Na unapata mtu alipea agent ama alipea mwenye alimleta hapa pesa yake yote akamaliza, akidhania akikuja tu Qatar kama amepata visa ako sawa. Ukipata visa you are not okay mama, within 1 month unaweza exit na 1 month. ID is very important. ID ina expire kila mwaka, na ID iki expire kila mwaka inafaa ifanywe renewal. Hiyo unafaa upewe ID ingine mpya. ID ingine mpya pia ni pesa, but kama uko under company, company inafaa kuproduce ID for you kila mwaka, ID mpya kila mwaka, ID mpya. Tuko hapo mpaka hapo tumeshikana vizuri sana. So natakanga nikuje nijibu hii maswali yote hapa mtu aelewe, because as much as nafanya hizi video unapata mtu tu anakuja ananiuliza maswali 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 maswali, umeelewa? That's why unapata it's so difficult. Unapata mtu at the end of the day atakuwa kemboi, si kupenda kwake, pesa iliisha, pesa yote alipea mwenye maybe alimleta hapa ama alipea agent. Kukuja hapa hizo kampuni hazi exist, hata hizo offer letter maybe mtu alienda tu kwa system akatype akakutumia, hizo stories ziko. Unapata hizo offer letter zote ni fake. Umekuja kwa airport hakuna mtu amekukujia, umetupwa huko. Unakuja hapa unapata hata kama umepelekwa kwa accommodation unakaa tu ni kama umetupwa. Hakuna kitu ina move, hakuna kitu inaendelea. Like, be aware of these things. Jua ni nani anakuleta Qatar. Qatar is a very difficult country even if you don't have legal document. Movement Qatar si kubwa, Qatar ni kidogo. Movement zako zitakuwa zimekatwa, utashindanga kwa nyumba because anytime unaweza toka hata kumwaga takataka hivi upatane na alfaza wakwambie where is your ID, hapo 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 wanakuchukulianga tu hapo hapo. So it better before uingie kwa matatizo, please find the right people. Aki Wakenya ni wengi hapa na Wakenya wanateseka na Wakenya wanapitia mambo ngumu hapa. If you don't have legal document, mimi nakwambia hivi hapa Qatar, tafadhali mtu akwambia hana kazi na akupe ID. ID is a freedom, inakupea nini freedom ya movement. Wewe unaweza enda everywhere. Juu hata Wakenya hapo kuambia wakutafutie kazi, kitu ya kwanza atakuuliza do you have ID? Kama una ID, huyo mtu amekunyima right zako zote. So kitu ya kwanza kama unapewa visa, uliza kama ID iko for your own good. Najua ni nani anakuleta hapa. Sasa hivi watu wamekuwa wanoma. Sitaki kusema ati mimi ni mzuri sana ama nini nini, na mimi si mbaya sana ama nini nini, whatever the case, just jua ni nani anakuleta Qatar. Sawa, bye.